Pangekutana na Zaka nimuulize sasa benchi la ufundi hili la sasa hivi ni jipya. Tumeona kocha kaja na wasaidizi wake wote watatu, na maana kwamba benchi la ufundi limekamilika sasa. Tuzungumzie hapa halafu tuje huko katika uwanja kwa namna ambavyo mmeupromote mkasema kwamba uko vizuri na uko tayari kwa mikiki mikiki ya kuhimili michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo Ijumaa mtakuwa na mtanange dhidi ya Pamba Jiji.
Hivi kupata kazi Wasafi kunahusisha kujifunza kuimba kidogo? Unaweza ukajua kuimba kidogo?
Hapana, nijifunze kuimba kuna namna gani?
Nataka uniimbie wimbo mmoja hivi. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani. Ushakusikia wimbo?
Wa kitambo eh?
Wa kitambo, wimbo fulani wa kiutu uzima. Sasa sisi tunakula ngoma za kiutu uzima tu. Tausi ndo kocha wetu sisi, Tausi ndo kocha wetu sisi, ndo kula burudani tu pale mechi.
Ndio unataka uimbe hapa?
Game linapigwa si burudani, popcorn na soda. Popcorn na soda.
Zaka amefikia huko Azam FC.
Azam FC nimefikia huko.
Hivi jina la kocha linatamkwa Rashid ama Rashid ama Rashid?
Rashid.
Lakini linaandikwa Rashid.
Ni hivi. Unajua Kiarabu hakina sh. Si unafahamu? Kwa hiyo huwa inaandikwa vile. Yaani katika uandishi ni hule. Sijui unaweza kaelewa, kuna maneno mengine kuna Kiarabu hakina o, ndio kuna Umari. Inakuwa Umari hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno kwenye lugha ya Kiarabu huwa hayapo. So yana version yake sasa. Ya kitu kile kimoja, lakini kwenye lugha hii ina version yake namna ya kuandikwa. Ndo Rashid anaandikwa vile. Kwa hiyo Rashid ni vile. Hasa kina ni kwa hiyo ni Rashid tu, ni jina lake ni Rashid, Rashid Tausi. Tausi ndege wangu, ndege wangu wa thamani.
Acha bana.
Acha wewe, mwaka huu ni raha, raha tu, raha tu.
Bila shaka kuna kitu ambacho umekitizama kwenye CV yake ama kwa muda huu ambao mmekaa naye kwa muda mfupi pamoja na benchi lake lote ufundi kwa maana ya wasaidizi wake, kuna kitu kikubwa ambacho umeona anakuja kukileta ama kukiongeza ndani ya Azam FC. Hebu tuibie siri, ni kwa nini Zaka leo tunakuona una furaha kiasi hicho?
Kwanza furaha, nimechagua tu kuwa na furaha. Mimi sijachagua huzuni. Nimechagua furaha. Maisha ni mafupi sana. YOLO, unajua YOLO, you only live once. Unaishi mara hii.
Mara moja.
So tengeneza wewe furaha yako mwenyewe. Ukichagua kuwa na huzuni basi utakuwa na huzuni tu. Kwa nini ujitengenezee huzuni? Maisha yana stress nyingi yanatuletea. So ni jukumu letu sisi kupambana na hizo stress ili tuyafurahie. Sio eh? Ni kama unasema unachagua kulala usingizi mororo lakini mbu wapo. Sasa unafanyaje? Unaweka neti. Ili mbu waje lakini wewe ulale. Wasikufikie, wasikufikie. Ni uchaguzi tu mwenyewe. Ukiamua kuacha ni kuweka neti ni wewe mwenyewe tu uchaguzi. Kwa hiyo mimi nimechagua kuweka neti ili niwe na furaha. Hizi stress zingine hizi zitakuja, zitakutana nayo kwa sababu maisha ni mafupi sana. Lakini kimsingi ni kwamba Rashid Tausi ni kocha mzuri sana. Kocha mzuri kwa uzoefu wake, kwa mafanikio yake na kwa elimu yake. Vitu vyote vimekutana na sisi tunatarajia kupata huo uzoefu wake na maarifa yake ili na sisi tupate mafanikio. Ndio jambo tunahitaji kutoka kwake.
Kabla kocha kutua, ni kitu gani ambacho mlikitizama kama Azam FC, kwa sababu tuna imani walipita makocha wengi na wengine wamefanya vizuri pia, mkasema kwamba yes, tunamhitaji kocha wa namna hii, tumpe mkataba wa mwaka mmoja kama vile ambavyo tumeona taarifa ilitolewa katika ukurasa wa timu, aje iongoze Azam FC.
Kwanza nikiweza ku break story hapa, tukaanza kutafutana mjini hapa. Kuna watu makocha wao waliomba kazi hapa. Makocha wao wameleta CV zao, wamepiga mpaka simu.
Wa ligi kuu, yani NBC ushiriki na waliochukua makombe kabisa, au
Makocha wakubwa tu nchi. Wameomba kazi, lakini mwisho wa siku ikaangukia kwa Rashid Tausi.
kutoka mitaa, yani kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani huko.
No, mimi siwezi kusema ni wapi, lakini ujue tu hivyo kwamba kuna makocha kwenye ligi yetu hii waliomba kazi Azam FC, lakini tukaangukia kwa Tausi kwa sababu tuliamini ana kikubwa zaidi cha kutupa kuliko wale ambao waliomba kazi. Tausi ameshashinda ubingwa wa mashindano ya Afrika. Sisi huko ndo tunakotaka kufika. Kama ni mashindano ya ligi siku hizi sijui kashashinda, sijui Sijui kufika robo finali, sijui nusu finali, sijui ni Champions League, sijui wapi wapi kashafika kote kashapiga piga. Kwa hiyo tulitaka mtu wa namna hiyo na tukachagua mtu wa aina hiyo ili atufikishe tunakotaka, kwa sababu ndio lengo letu hasa kufika huko. Ya ndio maana tukamchukua Tausi na alhamdulillah tuna matarajio makubwa kutoka kwake.
Kifupi CV yake imeshiba na wasaidizi wake wote.
Vibaya sana. Yaani pale kwamba hiyo CV kuna inasema CV inahusisha ndio ya inahusisha uzoefu sijui nani nani nani. Kwenye swala la elimu ya elimu ya michezo na mpira, kwa wale makocha, yule ambaye ana elimu ndogo kwenye ukocha ana CAF A. Ndo ana elimu ndogo, ana CAF A Pro license, ambayo ndio cheti kikubwa zaidi kwenye ukocha wa mpira duniani, hamna tena zaidi ya hapo.
Ambaye ni kubwa? Kocha Rashid ndo anaye.
Pro license. Kwa hiyo tuliona itatusaidia, lakini na vast of experience. Rashidi ni kama mtu aliyejiandaa kuwa kocha, kwa sababu alianza kucheza mpira 1977 ndo kaanza kucheza mpira. 79 akagraduate degree ya kwanza ya physical ya science ya elimu ya viungo inaitwa physical science. Unasema ni nini physical science? Elimu ya viungo. Sasa alipata degree ya physical education, unaona akiwa ameanza kucheza mpira mwanzoni mwa career yake ya mpira, lakini akaendelea kusoma, akapiga piga kote, kasoma Afrika, kasoma Ulaya, kasoma Amerika Kusini, kasoma Bar Arab kote, kasoma soma kote huko, yeye kote kasoma. Kwa hiyo yani ana pale alipo ana mpira wa Kiamerika Kusini kwa sababu kasoma, ana mpira wa Kiulaya kwa sababu kasoma, ana mpira wa Bar Arab kwa maana ya Mashariki ya Kati kule kasoma, na ana mpira wa Kiafrika kasoma Afrika. Kwa hiyo pale ana experience kubwa, na hivi karibuni hadi anakuja hapa ametoka kusoma Canada. Canada ni Amerika Kaskazini. Aliacha ukocha 2022 akaenda kusoma. Sasa hivi ndo amerudi. So ana maelimu yake ya kutosha, ana mauzoefu yake ya kutosha. Ameanza kufundisha mpira mwaka 92. Kufundisha mpira 92. Amefundisha mpira mpaka kashafundisha timu za taifa, timu ya taifa ya Morocco, au unajua Morocco kafundisha mara mbili. Kafundisha nini sijui vilabu vikubwa, sijui Raja Casablanca, Wydad, sijui Belouizdad, sijui Setif, sijui nani nani, kote mpaka huko Dubai, wapi wapi kote kafundisha. So tunaamini kwamba uzoefu wake utatusaidia kutuondoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu makocha wa aina hii sisi tumeshaona wakitufanikisha. Tulimleta Joseph Marius Omog hapa 2013 akitoka kushinda kombe la shirikisho la CAF, akatupa bingwa ligi kuu sisi hapa. So tunajua kwamba ukimpata dereva anayejua barabara ya huko unakoenda atakurahisishia kujua bamu iko wapi, kona iko wapi na ukafika haraka. Kila dereva ni mzuri, lakini barabara zina tofauti. Kwa hiyo ukimpata dereva anayejua barabara atajua traffic wanajificha wapi, wapi kuna tochi, wapi kuna bamu, wapi kuna mlima, mteremko mkali, na safari inakuwa nyepesi. Wapi kuna upepo, kama kaskazini kuna sehemu kuna upepo, gari inakuta inabebwa kabisa, upepo papo inatupa pembeni. Kama unaenda Arusha Arusha hivi, unajua hiyo barabara kuna upepo sehemu fulani katikati hapo kuna upepo sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue madereva ambao wanajua sifa za barabara, na Rachid Taoussi ni mmoja wao.
Na baada tu ya kuwasili hapa nchini, ni kipi ambacho amekizungumza sana kuhusiana na timu?
Nikwambia Rachid Taoussi ni kocha mkubwa, mojawapo hicho ambacho amekizungumza ambacho nataka kukijua wewe. Tausi alisema kwenye mpira wachezaji ambao wako ligi kuu wote wachezaji wazuri. Unachotaka kuongezea ni vitu vichache tu, lakini mbinu kwenye mpira ni 40% kwa mwalimu, kwa wachezaji. Mbinu ni 40%. 60% Ni man management. Ni namna gani unakaa nao wachezaji, namna gani unawaongoza katika maisha ya kawaida tu, kujenga umoja kwenye timu, kuongeza saikolojia yao, kujenga mentality. Ni vitu hivi ndio vinavyofanya timu inakuwa bora sana. Sio tu tactics. Walimu wote unaowaona tactics wanajua sana.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.